Athabatu ala taa baada Ramadhan, ili Muislamu uweze kujitathmini mwenyewe, uweze kujifahamu mwenyewe, nafasi yako baada ya Ramadhani ikoje? Umepata mabadiliko au haujapata? Ni pale ambapo utapojitazama, utapojichunguza, ujikute bado umethibiti kwenye taa, bado umethibiti kwenye kheri, bado umedumu kwenye ibada. Wewe ambaye umedumu na kusoma Qur'ani, usije ukaacha kusoma Qur'ani. Wewe ambaye umekuwa ni mwingi wa kutoa sadaka, usije ukaacha kutoa sadaka. Wewe ambaye umesimama kwenye haki, usije ukayumba ukaiacha haki. Wewe ambaye umesimama kusema kweli, usije ukayumba ukasema uongo. Usimame imara kwenye dini. Wale ambao wamepata mtihani, mtihani wenyewe ni kuwa wameacha maasi katika Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani wameyarudia maasi hayo. Walijaa katika misikiti ya Allah, lakini baada ya Ramadhani kukatika na wao wamekatika. Wale ambao walioacha kufanya zina katika Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani wamerejea kwenye zina. Wale ambao walioacha kucheza kamari katika Ramadhani, baada ya Ramadhani wamerudi kwenye kamari. Wale waliokuwa walevi kabla ya Ramadhani wakaacha ulevi ndani ya Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani wamerudi kwenye ulevi. Waliokuwa wanakula mirungi ndani ya Ramadhani wakasitisha kula mirungi, Ramadhani ilipomalizika wamerudi kwenye mirungi. Yoyote ambaye anajua ya kwamba alisitisha maasi yake ambayo hayajui yoyote isipokuwa yeye na Allah, ameyaacha katika Ramadhani, baada ya Ramadhani karejea kwenye maasi hayo. Inna Ramadhana qad inqadha walakinna alibadata baqiyatun ila mamati, hakika Ramadhani imemalizika na imesafiri, imebeba yale ambayo iliyobeba, kheri zako imebeba, shari zako imebeba, lakini kumalizika huku bado ibada za Allah zimebakia na zitaendelea kuwa kwako mpaka utakapofariki.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.